Ndugu mwenyekiti, hapa tupo katika tawi la Gulioni, tawi lililokuwepo katika jimbo la Malindi ambalo tunategemea kwa ambalo tunalolifanya hapa kwamba tunamdhamini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunazindua rasmi kwamba jimbo hili sasa linarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka tukuhakikishie kabisa kabisa, uhakika uliopita wote unawezekana haukuwa wa msingi, lakini tulivyojipanga mara hii, wananchi wetu walivyojitokeza katika jimbo letu hili la Malindi, kwa uwezo wa Mungu tukijaliwa uhai na uzima, na wakijitokeza kwenye kupiga kura kama walivyojitokeza kwenye kujiandikisha, basi tukijaliwa uhai na uzima, Mwenyezi Mungu ajalia, basi jimbo hili litarudi mikononi kwa Chama cha Mapinduzi.
Kundi yetu ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya zetu za Chama cha Mapinduzi, leo tumekuja kufanya kazi moja tu. Kazi ya leo ni kuja kumdhamini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndio utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Unapochukua fomu ya kugombea nafasi ya urais, ni lazima upate wadhamini wa chama chako. Na sisi leo mkoa wa Mjini tumejitokeza makusudi kwa kuja kumdhamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hii waliokuja leo hapa ni wachache. Tulikuwa tunatamani wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tumdhamini rais wetu, lakini utaratibu wetu tumepewa nafasi chache sana. Lakini waliokuja leo inaonesha wazi kwamba ndio wamemdhamini kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mkoa mzima wa Mjini. Kwa hiyo kazi inabakia sasa hivi, udhamini huu ni kumkabidhi katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Abdalla Mwinyi kwa ajili ya kwenda kumkabidhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, atambue kwamba mkoa wa Mjini nao umemdhamini. Kwa hiyo niko tayari sasa kumkabidhi katibu wangu wadhamini hawa waliojitokeza leo, atambue kwamba rais wetu watu wanampenda na wana imani naye kubwa sana.
Na namtuma ipeleke makao makuu Dodoma kesho.
CCM oye!
Fomu hizi, majina haya ya wanachama waliojitokeza kumdhamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatafika katika mikono salama na kwa wakati. Nataka nikuhakikishie, iwe kwa ungo iwe kwa ndege, lakini kesho nitafika Dodoma.
Kwa kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Magufuli pamoja na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Mheshimiwa Magufuli anakimbiza kijiti hichi tena kwa miaka 5. Kwa kweli wana CCM hatuna namna. Na sote tunajua lazima hii nafasi apewe ili mambo yake yaliyoyapanga yaendelee kukamilika. CCM oye! Lakini pia tunaona kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano mambo mazuri yote yamefanyika. Mazuri yanayofanywa na serikali yetu ya CCM yote sisi kama vijana tunayaona, na ndiyo maana hata huko njiani tulikopita, tulipokuwa tunakuja huku, maana sisi vijana tumeanzia Kisonge. Nakumbuka Dr. Bashiru Ali Kakurwa alikuja siku moja ndani ya mkoa wa Mjini akasema kazi ya ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Mjini, ile mitambo wameikabidhi kwa umoja wa vijana. Na vijana sisi pamoja tulikumbana na janga la corona kwenye nchi yetu. Kuna jamaa walihisi labda tutakuwa mitambo yetu imeingiwa na corona, lakini hapana, mitambo yetu iko vizuri, mitambo yote iko salama. Na sisi leo tumetembea kuanzia Kisonge pale na wao wamejua, wasifikiri labda tulikuwa tuna hamu sana.